Kawashika Yanga pabaya leo. Wakae mkao leo.
We
Leo Yanga kaeni vizuri.
Yanga Afrika.
Leo unawanyoa.
Yanga Afrika mimi nawaambia mapema.
Umepata mambo yao.
Leo nawashika kwenye nini?
Nyaunyo.
Kwenye maungo.
Leo wamejichanganya leo. Wameingia kwenye mtumbwi wa Hans leo.
Leo wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo.
Na salamu wazipate.
Leo unawapa salamu.
Mi leo nawashika kwenye maungo leo.
Umepata sajili zao mbili mpaka tatu. Hata kama ni nne sema tu. Tuondoke nazo.
Hans alienda deep, amerudi sasa. Amerudi na kishindo.
Hapo katikati walikuwa wanafikiri Yansa pati hizo taarifa.
Yanga Afrika.
Yansa akiandika wanasema hiyo kitu hamna. Sasa leo
Ali anaenda na elfu kubwa pale, uongo.
uongo. Sasa leo unabonyeza tu. Leo Hansa
Na taarifa zinasema Hans alikuwa anaumia sana kukutana na lile neno uongo.
Na niwaambie, unajua mimi mpaka sasa hivi hamna mchezaji Yanga wamemtambulisha sijamripoti.
Okay.
Mkeka wangu sasa hivi umenyooka vizuri.
Hatunamsubiri bado Kutiama. Kutiama
Kutiama yeye.
Atulia, we tulia.
Kutima.
Sasa si hajatambulishwa mtu.
Kutima. Bado. Sinasema bado, yani mpaka sasa hivi waliotambulishwa wote.
Hajatambulishwa mtu.
Na Azizi.
Azizi nani?
Azizi.
Aziz Ki.
Kuna sehemu nilisema Dildani jamani?
No, kusema Dili Dani. Tunasema alisema Dili Dani.
Yeye anasema alizosema deal done.
Mimi nasema Dildani.
Ya, okay.
Na leo anabonyeza.
So Dildani wazawa wote.
Abata ni ya Dili Dani.
Leo anabonyeza tena kwa dole gumba leo.
Dole gumba leo.
Anyways, sasa twende kwenye waliotambulishwa jana ambao wameshatambulishwa. Eric Mwijage Zenden. Malizia, usimtaje tu eti Eric Mwijage. Zenden. Zenden unamjua wewe? Bukoba ukikanyaga tu ni Zenden, sio Mwijage. Yanga wamepata mchezaji hatari sana akiwa winga.
Winga ya mpira.
Mtoto anateleza na mpira huyo. Sasa Ashraf, wewe unaangalia pembeni kwamba Mwijage sio mchezaji mzuri.
No. Sasa kivipi?
Mbona mchonganisha?
Mimi sinamuona.
Mbona ka
Ila kweli kageuka pembeni.
Mimi wachambuzi wangu na wajua.
no, nilikuwa nageuka
Tena kwa dharau.
Ndio sio kwa dharau, lakini kwa kuonesha kwamba Mwijage sio kwa level ya Yanga. Sema sasa.
No. Unajua kwani level ni nini Juma? Kuna wachezaji wanasajiliwa katika timu za madaraja la kati na wanaenda timu kubwa wana perform vizuri. Ukutarajia kuona kama unaweza kufanya kitu kizuri. Kitu kikubwa ni watu wanaangalia potential ya huyo mtu. Unaweza kumuona mchezaji hafanyi vizuri zaidi kwenye timu kama ilivyokuwa KMC. Mfano ile timu imeshuka daraja,
Ndio.
Yeah.
lakini watu wakaona uwezo wake binafsi kwamba huyu mchezaji ukimpeleka Yanga ambako atapata proper coaching kutoka kwa makocha wakubwa, ataishi vizuri, huenda anaweza akawa bora zaidi ya pale. Kwa hiyo pale watu wanasajili vision ya yule mchezaji. Unanielewa? Kwa mfano sasa hivi mimi nikutolee mfano tu. Kuna mawinga wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye ligi yetu hivi karibuni. Mnamkumbuka Edmund John aliwahi kusajiliwa, Offen Chikola, ni baadhi ya wachezaji ambao hivi karibuni walishaenda Yanga na wakashindwa kuperform, lakini walikotoka ilikuwa inaonekana kwamba wanafanya vizuri. You understand? Eh? Na wakati mwingine hizi timu zinafanya sajili kwa ajili ya ku extend nanili squad, unaelewa? Sio kwamba wanachukua tu wachezaji wa kawaida, wanachukua wachezaji ambao wanaamini hawa wanaweza kuja kuisaidia timu. Hata wale mfano mimi nikwambie kitu Juma.
Ndio.
Yanga wanasema wanajenga timu msimu huu kuelekea msimu ujao, baada ya ile project yao ya miaka 5 kuona kwamba inafikia tamati, kwa sasa hivi wanaenda kujenga timu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ili kutengeneza huo ushindani. Sasa kwenye kujenga timu pia kuna kuwa na wachezaji wa nje na kuna kuwa na wachezaji wa ndani pia ambao wote wanasaidia kubalance timu, hata pale ambapo wale A-list ambao mara nyingi mmekuwa mkiwatumia wanapomiss hao wachezaji wengine inakuwa kama backup. Sisemi kwamba Eric Mwijage anaenda kuwa mchezaji ambaye ni backup kwenye timu kwa sababu ana uwezo kwenda kucompete na akapata namba kwenye ile timu. Lakini Juma, kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Ambako Yanga pia wanashiriki. Eric Mwijage hana experience kubwa na michuano ya namna hiyo.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ligi yetu ana uzoefu mkubwa wa kucheza kwa sababu amekuwa akicheza hapa. Kwa hiyo unapohitaji quality ya kwenda kukusaidia kwenye michuano ya klabu bingwa pia unahitaji top players wengine ambao wataenda kucompete pia na hao wachezaji ambao waliokuwepo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwa standard ya ligi ya ndani pia, lakini yeye pia ana hiyo room ya kuweza kupull up akaja kuprove watu wrong kwamba hata mimi kwenye majukwaa makubwa naweza kucheza. Kwa hiyo sio top player. Si ndio? Kwa nini wewe nikikuuliza hapa ni mchezaji?
Huyu usiniulize.
Sasa kwa nini sasa? Sisi tunajadiliana.
Ndio.
Kwani wewe Eric Mwijage ndo unamsikia sasa hivi?
Osi
Ameshafikisha miaka 30?
Ha?
ameshakutajia mpaka jina ambalo wewe ulijui.
Si ndio? Kwa maana yake unamfahamu, si ndio?
Zenden.
Unamfahamu.
Ndio.
Kwenye ligi hapa Wewe nikikwambia uniambie kwamba ni msimu gani kwake ulikuwa ni msimu hatari zaidi, utanitajia?
Sasa hizo timu zikishuka nashindwa kuelewa kama ni anakuwa ni hatari.
Kwani ameshuka jana tu? Kwani yani kwamba yeye yani msimu wake wa kwanza ni ule uliopita? Yani ndio huo kwamba msimu wake wa kwanza na timu imeshuka.
Hamna. Hamna.
Huko nyuma track list yake ikoje? Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba watu wanaweza kawa wameona kitu Juma. Sawa eh?
Mm.
Yaani hii inaweza kawa ni dhahabu mchangani, watu hawajaona.
Mm.
Wao
Maana zamani watu walicheza gololi zile ilikuwa ni dhahabu mpaka wazungu walipokuja kuzibeba.
yes, kwa hiyo tusubiri tuone, na nafikiri ni jana hapa sijui kulikuwa na ule mjadala. Kama sio jana ilikuwa ni juzi.
Ndio.
Mlikuwa mnajadili kuhusiana na issue ya wachezaji hawa vijana wanaotoka timu za madaraja ya kati kwenda kwenye timu za madaraja kubwa. Wengi huwa hawafanikiwi. Wengi wanaoenda timu kubwa, wengi asilimia kubwa huwa hawafanikiwi. Na kuna kuwa na sababu nyingi Juma, ikiwemo ni hiyo moja wapo ambayo amehitaji magoli.
Mm.
Sawa, hata ukipiga nao washikaji story au baadhi ya wachezaji inakuwa ngumu wao kuweza kwenda.
Sawa sawa Ashrafu, sawa Ashrafu. Sara, Ashrafu ameongea vizuri sana.
Mm.
By the way nimemuelewa na hapo sasa anaingia kwenye mada nyingine.
Mm.
Kwa hiyo tusimruhusu akaenda kwenye mada nyingine namfahamu. Lakini Evans alikuwa anamwangalia sana Ashrafu. Kwa maana kwamba yeye anataka kama kusema hapana.
Mm.
Evans
Kwamba
Mwijage ni winga mzuri. Mm.
anataka kusema yani ni winga wa kawaida.
Ah.
Ni kweli ndio unataka kusema Evans?
inaweza ikawa ni winga wa kawaida kwa level ya Yanga. Inawezekana. Kwani kinachoshindikana ni kitu gani? Sasa amekuja Buba Jammeh hapa. Watu wampiga kelele winga winga, kilichotokea hata nafasi ya kucheza haipo.
Na Buba watu walisema winga.
Inawezekana. Yes, inawezekana akaja kuwa winga wa kawaida kwa sababu sio mchezaji wa kwanza kusajiliwa hapo na akafeli. Inawezekana akaja kuprove what wrong kwa sababu ya trend ambayo imekuwepo. Amekuja wachezaji wengi wa kizao wameshindwa, inawezekana yeye akaja na akaonyesha kwenye hilo eneo. Lakini kikubwa ambacho anatakiwa kujua ni pressure iliyopo kwenye hiyo club.
Mm.
Ukijaribu kuwaza kuna mtu kama Buba Jammeh amesajiliwa hapo na watu wamemlipia kila kitu cha yeye kuwa hapo, lakini mwisho siku ameshindwa kuonyesha thamani ambayo Yanga wanaihitaji. Imekuja kwako, unatakiwa kwenda kuprove kwa watu. Mwisho siku ukishindwa kuprove, utaenda kwenye kundi lile lile la kina Offen Chikola, utaenda kwenye kundi lile la kina Edmund John. Yani upo, lakini imani ya timu kwamba hatuna hawa watu, yani tunakupa sasa wewe ndio utuongozee timu yetu, tunategemea kutoka kwako, kidogo itakuwa ni changamoto. Ni mchezaji mzuri kwa level yetu sisi, lakini tukienda kwenye kucompete na watu ambao tunazungumza tunataka kufika mbali kwenye mashindano ya Afrika, kuna levels hapo ndio mahali ambapo
Mm.
Ana.
Mm.
Evans si mbona leo unyooki leo? Ana kwenye level ya
ndio maana nimekwambia hana hiyo level, na ndio maana sisi tukienda huko tunakopambania kila siku sisi tunaitafuta nusu.
Mm. Kwa hiyo nadhani dhumuni la Yanga la kumsajili ni kwa ajili ya ligi ya ndani.
Yaani kwa ndani anaweza kukupa 80% kwenye mashindano ya
80.
na 80 ni nyingi.
nje, kwa mashindano ya ndani, kwa sababu si amecheza na anajua nini
Ya ndani.
Mm.
kinatakiwa kifanyike.
Mm.
Kwenye mashindano ya nje ndiko mahali ambako tumekuwa kila siku timu zetu zinaishia robo, zinaishia robo, ni kwa sababu kuna qualities ziko kule, hatuwezi kucompete nazo, hatuwezi kumatch na watu. Leo unazungumza watu wameenda kusajili Fiston Mayele kutoka Pyramid, angalia thamani ya pesa waliotoa. Sisi hiyo pesa tunayo kwenda kusajili hao watu kuweka hapa kwa ajili ya kucompete kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo nani kakwambia bana, chana taarifa za bilioni 10 na zaidi?
Zipo sisi zilitengwa bilioni 10 na mimi nasema taarifa ambayo klabu imesema. Sawa, tuendelee.
Zipo, tusubiri tuone zitatumika kwenye nini.
Sawa.
Mimi nasubiri kuona hizo bilioni 10 na thamani yake msimu huu watu wakimaliza kusajili.
Zaidi sio bilioni 10, zaidi ya bilioni 10.
Mimi sitaki zaidi, nataka bilioni 10 iliyokamilika.
Okay.
Dirisha likifungwa tupige hesabu ya thamani ya bilioni 10 itimie.
Lakini mpaka sasa unaona hazijafika 8.
Inaenda wapi bana? Wapi?
Bilioni 8 kwa usajili ambao Yanga
Hii hata bilioni 2 haifiki.
Kwa sababu
wameutangaza.
Hata bilioni 2 haifiki.
Ali alisema 2 hivi.
Hata bilioni 2 haifiki. Kwa wachezaji waliosajiliwa mpaka sasa hizo wanaotambulishwa, hata bilioni 2 haifiki.
Waliotambulishwa mpaka sasa hivi bilioni 2 haiwezi kufika.
Hivi bilioni 2 wewe unafikiria hela ndogo Juma?
Haiwezi kufika.
Kwa hao ambao wamesajiliwa tayari?
Wazao?
Sio kweli bana Juma.
Hapana.
Afu wewe Juma acha kujamulia vitu bana.
Wazawa milioni 200, 100, 200, 100, bilioni 2 bado.
Lakini pia Juma, kwenye timu hakujawahi kutokea timu ina wachezaji wote ambao wana level moja ya uwezo.
Kwani wazawa sasa hivi wako wangapi?
Huwa wanatofautiana. Pale Yanga Gaba,
Yanga ameshatambulisha Mohamed Musa, Gamal, ametambulishwa Mihambo, Sugar Boy, Eric Mwijage,
5.
watano
alafu kuna mwingine wa sita anaitwa Mpemba D.
ambaye hawajamtambulisha bado.
Mpemba D amesaini juzi miaka 3 na tayari amepiga picha.
Huyo anatoka hapo.
Miaka 18 anatoka JKU.
Mpemba D.
Kwa wanakuwa wa 6.
Mpemba D, wako sita wazawa. Of course bado wana push kwa Mabula.
Leo kwa sasa hivi wako vizuri.
lakini hatujajua kama deal itakamilika. Lakini so far ambao wamesaini ni 6, bado Mpemba D hajatambulishwa.
Alphonse Mabula.
Mpemba D ni nani?
Kiungo wamemsaini miaka 3.
Mpemba D ni Mzanzibari.
Anaitwa Mpemba D. Mzanzibari. Technician sana dogo.
Kama alivyokuwa Casemiro.
Hapana. Style yake ya uchezaji kama Rally Bwalya. Yani technically ni mzuri sana.
Mpemba D yuko timu gani?
Yeah. Ametoka JKU
JKU.
JKU.
ya Zanzibar.
Safari hii usajili ni wa moto.
Ameingia juzi, aliingia na boti ya asubuhi, alikuja na Mohamed Musa yule center back ambaye alitambulishwa juzi. Walikuja na boti ya asubuhi, wamekutana ofisini, wamepiga picha, alikuwa Mwijage, alikuwa huyo Mohamed Musa na Mpemba D. Kwa Mpemba D amesaini miaka 3. Sasa sijui atamtambulisha lini.
Yeye ni kiungo wa chini.
8, anacheza 8.
Okay, okay, box to box
8, yeah. Yes, 8.
Aende akakutana na kina Mdasil pale.
Lakini yeye bado ni mdogo. Kwa hiyo anaweza akaja kama wataona ana potential ya kuingia kwenye timu ya wakubwa atacheza, au anaweza akampeleka under 20 kwa sababu bado ana miaka 18.
Yes, manake. Au anaweza kawa yupo kama alivyokuwa Ninju yule.
Au Ninju.
Wapo, maana wapo pale walichukua potential na wako pale.
Yes, lakini wamemsign, wamempa mkataba wa miaka 3. It's a deal done.
Mpemba D.
Yanga sasa hivi kwa wachezaji wa ndani wanazingatia sana umri.
Nachoweza
Yeah.
Sawa, Mwijage ni umri gani?
Wengi for the future.
Mwijage miaka 24 Mwijage.
No, Hans ana miaka.
Mwijage ni 24.
Hans miaka yake.
Mwijage.
Ana miaka mingapi?
Asha, sasa mimi ni mzazi wake.
Unasikia?
Passport yake inaonyesha na miaka 24.
Okay.
Yeah.
Lakini unajua passport nyingi.
Anaonekana amezaliwa 2001.
Unasikia Juma, kitu ambacho mimi nafikiria kuwaza, hivi vilabu si vinatoa hela kusajili wachezaji wenye umri mdogo? Timu zote za vijana hazina wachezaji wenye hizo qualities ambazo wanazitafuta.
Yanga nadhani issue ya vijana wameanza kuinvest huu mwaka kwenye ile nani yao soccer school. Lakini kabla ya hapo sidhani kama walikuwa na timu za vijana ambazo zimesimama vizuri.
Wale vijana kabisa
Yaani sio Yanga tu, hata Simba.
Hata Simba, yes, hata Simba. Lakini nadhani timu ambazo ziko vizuri kwenye timu za
Yaani kuona wachezaji wanatoka kwenye timu yao ya vijana kuja huku kidogo ni changamoto.
ni Azam.
vijana Mtibwa, Azam, KMC, Fountain Gate.
Azam hao ndo unaona wanatumia kile ambacho wanakipambania.
Yes, wako vizuri.
Mimi
Nadhani hata JKT pia nao.
Kwa sababu pia ni miundombinu ambayo ipo.
yes.
Sawa, kwa sababu Azam pale wana hostel ya vijana, wana rasilimali,
Sasa hawa si ndo wakubwa. Yaani tukiwa tunazungumza
Samani Evans na Ashrafu, mnatutoa kwenye mada, kwa turudi pale pale.
Sasa wenyewe wakubwa
Nataka tumalizie kwenye nani?
Yeah.
Eric Mwijage.
Kwa Mwijage, kwa sababu Hans nilikuwa sijakusikia.
Okay.
Kwa sababu Mwijage sasa haendi kama promising kwangu mimi.
Yeah, for sure.
Yes, anakwenda kama mchezaji ambaye ni complete. Umemchukua, umemwona alikuwa timu imeshuka of course, ambayo sio tatizo, unampeleka. Lakini nini mtazamo wako kwamba anapokwenda pale na yeye performance aliyokuwa nayo kwa KMC, anakwenda kuiofa Yanga chochote, ama unaona bado ni mchezaji ambaye anaweza kwenda pale na akastruggle vile vile tu?
Sifa ya timu kubwa ni ipi kwenye usajili? Sifa ya timu kubwa ni kukusanya homegrown players, vijana wazawa wale wenye potential, wenye quality, kuwakusanya, kuwaleta kwenye klabu na kuwaweka pamoja, wakae pamoja kwa muda mrefu, baadaye uje kupata kitu kizuri, si ndio?
Ndio.
Timu zote duniani zinafanya hivyo. Utaona Madrid, utaona Man United, National Al Ahly pale barani Afrika wanafanya hivyo, vilabu vikubwa. Yani unajaribu kuangalia vijana wenye potential wazawa na wengine ambao umri umesogea lakini wana quality, unawaleta kwa sababu wale gharama zao sio kubwa, unajua ni wazawa, wamezoea, hawahitaji kuadapti kwa sababu tayari wanaijua kacha ya nchi iko vipi, lakini pia hautowalipia vibali kama ambavyo unafanya kwa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo gharama zao kwa namna moja ama nyingine zinakuwa ni kidogo, na ni wachezaji ambao mara nyingi sana wakifanikiwa kuclick, wana click kweli, unaweza ukadumu nao kwa muda mrefu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ni ndoto ya kila timu kubwa kufanya hivyo. Eric Mwijage binafsi ukiniuliza ni mchezaji ambaye nimemtazama kwa muda mrefu. Nimemwona akiwa na Kagera Sugar, nimemwona akiwa na Geita, na kuna muda pia alipata transfer ya kwenda Western Armenia ya pale Armenia.
Ana miaka 24.
Nadhani passport na miaka 24, yes.
Okay.
Alipata nafasi ya kwenda Western Armenia na kule nadhani alicheza mechi 12 akascore mabao mawili.
Mechi 22.
Mechi 12 akafunga mabao mawili.
Mechi 12.
Na baadaye nimemwona pia akiwa na KMC msimu uliopita. Nadhani amecheza jumla ya mechi 22 na penye funga magoli mawili.
Ukijaribu kuangalia wastani wake wa kufunga mabao sio mkubwa sana, ni mdogo, lakini ni mchezaji ambaye uwanjani ana work rate kubwa sana na ana ufundi mguuni, kwa sababu ni winga ambaye anaweza kutokea kwenye flanks zote mbili, kushoto, kulia. Na kingine ambacho kinamsaidia, tayari ana experience ya kucheza mechi nyingi zenye pressure. Amewafunga Simba kama unakumbuka, amecheza mechi nyingi, hata msimu uliopita akiwa na KMC, mechi ya Simba na Yanga amecheza dakika zote 90. Kwa tayari ame adapt ile pressure ya kucheza mechi kubwa. Kwa si aina mchezaji ambaye utamleta ukasema nakwenda kucheza na Simba, sina option, inabidi nimtumie yeye, ukatarajia kwamba pressure itamsumbua kwa sababu amekutana na hao wakubwa akiwa kwenye hizi timu ndogo ndogo. But ukiniuliza kwenye mizani, kati ya Chikola, Edmund John na Mwijage, na nani mzuri zaidi?
Ndio.
Mimi nitakwambia Edmund ni technician mzuri kuliko Mwijage. Nitakwambia Chikola ni goal scorer mzuri kuliko Mwijage, kwa sababu hata namba za Chikola hazidanganyi. Chikola nadhani wakati Yanga wanamsaini alikuwa na magoli 9 kama sio 8 ya msimu akiwa na Tabora.
Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo Chikola he can score goals, tofauti na Mwijage ambaye tunaona namba zake kwa msimu goli 3, goli 2, goli 2, kuna msimu anaenda hajafunga. Kwa hiyo wastani wake wa kufunga mabao uko chini kidogo.
Kwa Hansi.
Kitu ambacho kinamtofautisha Mwijage na hao ambao nimewataja pengine nadhani ni mentality na burden, I mean mzigo ambao uko nyuma yake.
Kivipi?
Unajua Mwijage alikuwa anakaa hapo Skanska. Skanska si unapapata?
Wapi?
Wewe hujui Skanska ni wapi? Kama unaenda Tegeta?
Yes, yeah, ndio.
Ah, okay.
Yes, alikuwa anakaa Skanska.
Si ni Mbezi huko.
Kwani Skanska ni Mbezi, si Tegeta hiyo?
Mbezi kama unaenda Tegeta bwana. Ni Mbezi bwana.
Ile inabaki kuwa Mbezi.
Mbezi kama unaenda Tegeta.
Chini.
Ni Mbezi chini eh? Basi ndo pale. Na baada ya kupata transfer ya kwenda Yanga, ameona ni sahihi kuhamia Kigamboni ili awe karibu na kambi.
Okay.
Ina maana muda ambao labda timu itakwenda training yupo, na anaweza pia akapata muda wa ziada wa kuweza kujitrain ye mwenyewe. Ni aina ya kijana ambaye ametoka kwenye maisha ya kawaida.
Kwani kina Chikola na Edmund wametoka kwenye maisha gani?
Nadhani ungenisikiliza ungekuja kunielewa.
Mpe, alafu Ashraf mpe basi mwenzio nafasi. Mtu anaongea na wewe unaongea.
Namuuliza kidogo tu.
Kwa sababu nazungumza hivi, I know him, si ndio?
Ndio. Ndio.
Nazungumza hivi namjua vizuri. Nyuma yake kuna burden, kuna mzigo mkubwa kwa maana ya familia. Ni kitu ambacho kinaweza kumforce kupambana zaidi. Unajua Juma, ukiwa umetoka kwenye familia zenye maisha ya kawaida, wadogo zako wanakutegemea, mama anakutegemea.
Ndio.
Yaani wewe ndo unatakiwa kubadilisha maisha ya familia.
Yaani wewe ndio kila kitu.
Yes.
Ndio.
Kuna vitu vingine inabidi uvifanye vya ziada ili uweze kutoboa. Sio kama unanielewa.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ile inaweza kuwa ni factor ya kumsukuma kupambana zaidi. Unajua kuna watu wana talent lakini wametoka kwenye familia fresh, unajua maisha poa yani.
Watanzania ni wachache sana wa aina hiyo.
Lakini sasa unajua familia zinazidiana.
Wengi wako kama Mwijage.
Yaani familia zinazidiana.
Kwenye huo ukawaida.
Kwenye huo kawaida, yani familia zinazidiana. Kwa hiyo wewe huwezi kutoka kwenu, nyumba yenu imewekewa nguzo inakaribia kudondoka, na ambaye ametoka kwao wana nyumba freshi, baba na mama wanaweza kuwasomesha wadogo zake, hawampi pressure mtoto kwamba tutumie hela, tutumie hela.
Okay.
Kunakuwa kuna utofauti. Kwa mara nyingi watu kama hao anakuwa anapambana kwa ajili ya familia yake. So ukiweka mapambano plus ile quality uliobarikiwa na Mungu au talent, unaweza ukapata kitu cha ziada. Kwa kwenye issue ya kupambana, mimi naweza nikakwambia Mwijage anaweza kuwa mpambanaji mzuri kuliko Chuga Boy.
Well, sasa Hansu, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Ah?
Ulikuwa unaelezea tofauti kati ya Edmund John pamoja na Chikola mpaka kwa Mwijage. Utofauti wa kiuchezaji wa hawa ndani, si ndio? Hawa watu wawili wanaonekana wana end product kuliko Mwijage. Na ukiangalia hata takwimu ambazo umezitoa, manake huyu licha ya huo upambanaji ambao unazungumzia huko kote alikopita huko, mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la mbele, manake technically ni mshambuliaji.
Yeah.
Namba zake Hazionekani kumbeba yeye, si ndio? Lakini anasema anawazidi mentality, kwa maana ile issue ya upambanaji. Mimi nikuulize, kutoka kwa wachezaji ambao wana end product nzuri kule mbele kwenda kwa huyu mchezaji ambaye yeye ni mpambanaji, Yanga wame nini, eh?
Unajua kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Inawezekana bwana mdogo hajapata namba nyingi kutokana na timu alizokuwa anacheza na aina ya wachezaji waliokuwa wamemzunguka.
Wanamzunguka ndio.
Kwa mfano ukiangalia timu alizokuwa anacheza zote zimekuwa zinashuka daraja. Geita, Kagera, KMC, means quality ni ndogo. Mimi nikiwa ni kiungo mshambuliaji au winga, ni ndoto yangu kucheza na Fiston Kalala Mayele kwenye box. Kwa sababu najua nikipiga cross moja kuna uwezekano ni goli. Unajua ni nini Mayele akifunga? Assist inakuja kwangu mimi. Lakini nikiwa ni kiungo mshambuliaji afu nikawekewa Yikpe Gnamien, si ndio? Inawezekana mimi napiga pasi nyingi za mwisho zinafika, lakini jamaa hakonvert magoli. Mimi sitohesabiwa assist kwa sababu magoli hajafanyaje? Hayafungwa. Kwa sometimes mchezaji anaweza kuwa na namba chache, si ndio? Kutokana na wachezaji waliomzunguka na quality ya timu. Na yenyewe hiyo ina make sense. Kwa hiyo anaweza akaenda sehemu ambapo mbele kuna Depu kwenye box ambaye ni moja kati ya clinical finishers ambao tuko nao kwenye hii ligi. Anachohitaji ni delivery. Kwa kama wewe una uwezo wa kufanya runs and then ukapiga cross kwenye njia, cross ambazo ni sahihi, means Depu atafunga, wewe utahesabiwa assist. Lakini Mwijage ni runner, anapenda kukimbia na kasi kweli kweli. Nikifanya runs kwenye box, nahitaji kuwa ni kupata service kwa wakati. Tuseme nyuma yangu kuna Aziz Ki, si ndio? Au tuseme nyuma yangu kuna Mudathiri ambaye anaweza kupiga penetration kwa wakati. Kwa mimi nikifanya runs nitakutana na pasi kwa wakati sahihi, nitafunga. Kwa hiyo tutampima baada ya kuvaa jezi ya Yanga kwamba umetoka kwenye timu ambazo zina wachezaji wa kawaida ambao wamekuzunguka, umekuja kwenye timu ambayo everywhere kuna quality. Are you good enough kuassist au kutumia hizo nafasi unazozipata? Tutakuja hapa tutazungumza.
Na unaona akienda.
Jamaa anakimbia sana msema.
Ni runner anakimbia kweli kweli.
Ni wale mawinga ambao wanakimbia sana.
Wanakimbia. Kwani wewe hujamuona Mwijage?
Hivi nimemwona, yani nakuuliza hivi kwa sababu gani unajua? Nilikuwa najaribu kwenye lile sakata la mchezaji Keletso yule ambaye
Keletso yeye wa Simba.
ambao Yanga walikuwa wanasema kwamba hawakuwahi kuwa na interest, si ndio? Lakini wewe story ulipataje?
Wa Yanga walimtaka. Wao unafikiri watakuja hapa watakubali rafiki yangu?
Walimtaka, si ndio?
Hizi timu za Tanzania unazijua, wale waje afu mimi jamani, sijui Tanzania tuna shida gani? Yaani ukiwaambia watu kwamba mchezaji alikuwa anahitajika na Simba akachukuliwa na Yanga, wanaona kama dhambi.
Sawa, kwa hiyo Mwijage anaenda kuika msimu ujao.
Sasa inabaki kwake yeye mwenyewe, si ndio?
Okay.
Mimi nimeelezea.